Ladies and gentlemen, leo ni siku nyingine nzuri tena kabisa tunakutana kupitia Carrymastory TV na mimi jirani yako Nicky Tozi ambaye umekuwa ukiniona au sio, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri muda huu si mwingine ni Danson TK, mfollow kupitia Instagram yake ili utishe zaidi. Sasa leo washikaji, tumepata nafasi ya kukutana na mbunifu mkubwa sana wa mavazi kutoka hapa Tanzania. Nadhani unamfahamu, si mwingine ni Mustafa Hassnally. Tupiga naye story kuhusiana na fashion. Wenyewe wanasema fashion. Naamini kuna vitu vingine vingi vizuri anavyo vya kuviongelea siku hii ya leo. Heshima yako.
Poa poa.
Kabisa.
Fresh mzuka.
Mzuka kabisa.
Level.
Okay, Mustafa, naamini kuna watu wanakufuatilia na wanapenda kazi yako, labda wanakuwa inspired na wewe. Nataka mwambie huyu ambaye leo anamwangalia Mustafa na anatamani kuwa kama yeye, apite njia gani ili aweze kufika nafasi ambayo upo.
Boss wangu, hapo tupo na Kari kwa ajili ya story, na story nitakupatia. Sio kwamba wawe kama mimi, no. Wanatarajiwa kuwa zaidi kuliko mimi. Cha kwanza. Cha pili, labda lazima ajue kwamba biashara, fashion ni biashara. Umeelewa? Na sio usanii, sio sanaa, wala sio usanii, ni sanaa lakini sio kwa ajili ya kuuza sura. Umeelewa? Ni kwa ajili ya kuchapa kazi na kupata kipato na kwa ajili yako, ya nchi na kwa ajili ya familia yako. Umeelewa? Na kuleta maendeleo na mabadiliko. That is fashion. Umeelewa? Ni biashara cha kwanza. Lakini kama unaniona mimi nimefanikiwa, kama mtu ananiona, vijana wanaona, mbona wao wasiwe? Achana na mimi kidogo, nipo too much. Umeelewa? Lakini kuna wabunifu wengi tu. Kwa mfano, tusiende mbali. Kuna mbunifu anaitwa Martin Kadinda, sijui kama amesikia. Ye 2018 mara ya kwanza ya Swahili Fashion Week alishiriki kwenye mashindano ya Emerging Designers Competition. Hakuwa mshindi. Alikuwa mshindi wa tatu, Martin Kadinda. Na leo hii Martin Kadinda ni bonge la brand Tanzania. Na tangu 2010 anashiriki Swahili Fashion Week kila mwaka hadi mwaka huu yupo. Umeelewa? Na mwaka huu pia atashiriki. That means 2010, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, mwaka 11 yake. Kuna bunifu anaitwa Kuwa Mkwandule, Mkwandule Son, brand yake. Alishinda tuzo ya Swahili Fashion Week 2015. Leo hii hadi kutoka 2016 alishinda tuzo ile. Anaonyesha Swahili Fashion Week. Haonyeshi tu kwa ajili ya kuonyesha sura, kuuza sura. No, anaonyesha kwa sababu ubunifu ni biashara, ubunifu ni kazi, ubunifu ndo inamweka yeye mjini. Yeah. Vile vile Shabazz Said, umeelewa? Vile vile, so kuna wabunifu wengi kama wale ambao wameweza. Sasa kama wao wameweza, kitu gani kinakushinda? Na ukiangalia story yao yote, hakuna mtu anakuja sijui babake alikuwa, wazazi wake alikuwa na hela, sijui babake alikuwa mwanasiasa, sijui walikuwa na hela au amekuja kwenye familia matajiri. Hakuna. Wote ni Watanzania ambao wametoka kwenye familia ya kawaida. Umeelewa? Lakini kitu ambacho inawatofautisha wao ni kwa sababu waliweka ari yao zote, nguvu zao zote, na wakapiga kazi na wanachapa kazi kila siku. Yaani kushona wanashona, kazi wanafanya ya ubunifu wa hali ya juu. Umeelewa? So kitu kimoja ni tu kwamba wanapiga kazi, bosi wangu. Kuuza sura ipo. Umeelewa? Hiyo ni kitu kingine, lakini usipotekeleza kazi ya mteja vizuri, usipofanikisha, usipouza nguo zako, then ndio maana nasema you are only as good as how many nguo unauza.
Okay, sasa hivi tunaona wabunifu wamekuwa wengi sana. Tunaona hadi wasanii wa muziki nao wanajiingiza kwenye masuala ya ubunifu. Tunamwona Nandy amekuja na Nandy Bridal, tunamwona Hamisa Mobetto amekuja na Mobeto Boutique Style. Hii inakupa picha gani ukiwa kama mbunifu mkubwa?
Kumbuka something, sio Tanzania tu, hata sijui Ulaya, sijui Jay-Z anayo yake, Kimora Lee Simon anayo Kimo, sijui nini, yule nani, kila mtu Beyonce ana perfume yake, umeelewa? Hiyo inaitwa brand extension. Inaitwa nini? Brand extension. Mtu kama Nandy, umeelewa? Sijaifuatilia kwa karibu, lakini yeye ni msanii, sawa?
I'm sure ameajiri designer, umeelewa, ambaye style yake anafanikisha kazi yake. Hamisa, nimeshaona kazi ya Hamisa na kwa sababu Hamisa na mimi tumetoka mbali, namjua Hamisa tangu hakuwa mtu yote, umeelewa, hakuwa star alivyo sasa hivi. Sasa faida gani ya kuwa na ustar na kama huwezi kugeuza ustar wako kwa kibiashara? Uwe na jina na huna hela, bosi wangu, faida gani? Eh? Kama una jina, una followers mamilioni kwenye Instagram na hutaki kugeuza ile iwe kipato chako, then faida gani, bosi wangu? Eh? Very simple. Wow, they are very smart, very creative. Eh? Fanya angalau kitu ambacho kinakuletea kipato, umeelewa? Na uendeleze hiko. Ndio maana inaitwa nini? Brand extension. Yeah? Mtu kama Jux, msanii, lakini anayo ile streetwear. Kuna TV presenter anaitwa Bidazan, anayo ile Born to Shine, umeelewa? So vitu vyote kama hivi ni brand extension. So why not? Tena hawa ndo wachache, kuna wengine hata hawaja hata tumia brand yao vizuri. Lakini kila kitu inahitaji nini? Strategy. Kila kitu inaita mpangilio. Hata samahani, hata mwanaume kutongoza mwanamke awe hata amtongozi tu kiselasela. Unajua lazima mimi namtaka yule mrembo, lakini mbona mgumu sana kumpata, basi atapiga mjama, unajua eh? Na hiyo njama inaitwa nini? Strategy. Leo peremende, kesho chokleti, kesho maua, kesho wocha, umeelewa? Mpaka anaingia nane zake. Na mwanamke kashamkubalia, si tiki, umeshapata ulichotaka. So kwenye biashara ni yale yale, lazima uwe na strategy. Na hiyo strategy, jinsi gani utakavyoingizia kipato wewe na familia yako, umeelewa? Hiyo ndo strategy. So Hamisa anashona nguo, umeelewa? Hamisa anafanya hivyo, inamwongezea kipato, umeelewa? Bado kuuza sura, yes, anauza sura na mrembo kwanza, na sura mzuri, sio mbaya, na shape kidogo kajaliwa. Sasa nani anaweza kuwa balozi zaidi ya kazi yake kama sio yeye? Nani? So kama anaweza kuvaa vizuri yeye mwenyewe, kashona yeye mwenyewe, kadesign yeye mwenyewe, yeah? That means kama anaweza kufanya kwa ajili ya yeye mwenyewe, mbona asitengeneze iwe kipaji chake? Mbona asitengeneze iwe kwa ajili ya wateja wake, fans wake ambao waje washone kwake na awapendezeshe pia? Why not? Na kama inaweza na itampatia kidogo hela za kwenda shopping.
Uliwahi kupost kwenye mtandao wako wa Instagram ukasema sifa kuu ya maskini ni uongo na roho mbaya. Ni kitu gani uliangalia?
Lakini unajua ndio sisi Waswahili ndio ukweli hiyo. Unajua kwa mfano unaangalia mtu mwingine ujue unakaa kasri, umeelewa? Unakaa kasri, una sijui endesha gari ya matawi ya juu, lakini ukiona mtu mwingine ambao unamfahamu kidogo kanunua pikipiki unamwonea vivu. Sasa ndio sifa za maskini. Sio unapewa Mwenyezi Mungu kakujalia hela zote, umeelewa, kakujalia vitu vyote, lakini bado unamwonea vivu. That means una roho mbaya, una roho kama korosho, ni maskini. Unajua, kwa sababu utajiri, si mimi jinsi najua utajiri si wa hela, utajiri ni wa roho. Na kuna watu wengine wamezaliwa tajiri wa roho na kuna watu wengine wameshazaliwa tajiri wa umaskini wa roho. Umeelewa? Unaweza ndugu yako anaweza kufa pale, anakufa, lakini una mamilioni, lakini shilingi 100 hutatoa ili uokoe maisha yao. Ndio hivyo.
Kidogo ilikuwa ni siku ya harusi ya Harmonize, alikuwa anaoa na wewe ndio ulikuwa designer pekee ambaye ulialikwa siku ile. Nataka nijue ukaribu wako na Harmonize ukoje?
Unajua kuna si mwandishi gani, si wapi watu walikuwa wanasema kwamba, unajua nilialikwa kwenye harusi, sawa? Na kama kawaida, si unajua huko kwenye sherehe, sherehe imependeza. Kwanza sherehe ilianza muda wa uzunguni, sio Waswahili, muda za Waswahili. Unajua kwa mfano mimi kwanza harusi saa 12 haiwezekani Waswahili sisi, umeelewa? Tutaenda saa mbili mbili hivi, umeelewa? Kufika saa 2 nimekosa ile harusi ya ile, kulikuwa na harusi mbili, kulikuwa na ile ya kusign ile registrar ilifanyika saa 12. Sasa ile saa 2 ilikuwa reception, saa 2:30.
Ilikuwa reception. That means wao baadaye ile shughuli nilikosa kwa sababu si Waswahili sisi, unaandika kwenye kadi saa 12, unaamua kwenda saa 2. Upo hapo kwa sababu tulijua kwamba si unatenda tena msanii itakuwa hivyo hivyo. Kumbe katushangaza kufika hapo, watu wameshafika, watu wameshakaa, meza zote ziko full. Sasa wanakuhangaikia wewe kutafutia siti ya kukaa, upo hapo. So ilikuwa matawi ya juu, sikutegemea hilo, cha kwanza. Cha pili, so nikaanza kupost video kwenye Twitter. Unajua NZZ mwaka jana nilikuwa kwenye ile sabbatical leave ya Instagram, mwaka mzima sikupost. So nikaamua, lakini Twitter nilikuwa busy. So nikaweka kwenye Twitter video. Watu jinsi nilivyogundua, watu wote walidhani kwamba hiyo ni shooting ya movie, umeelewa? Lakini Hassanally kupost haiwezekani, haiwezi, hiyo haiwezi kuwa movie. Sasa Harmonize simfahamu personally. I mean, sifahamu kwa ukaribu sana, umeelewa? Lakini mimi namchukulia Harmonize kama shemeji kwa sababu Sara ni mtu wetu wa karibu sana, umeelewa, mke wake. So sisi tulikuwa kwenye sehemu ya wakwe.
Ukaribu na Sara ukoje? Nifafanulie hapo.
No, tuko marafiki, unajua, so rafiki yangu na Sara ndo nilivyojuana nao, unajua parla italiana poko poko, so ile kuhusiano na community ya Kiitaliano ndo nilivyoalikwa. Yes.
Kwa kile ambacho ulikiona kwenye harusi na picha nzima ambayo ulipata, Harmonize unamweka kwenye nafasi gani au ni mtu aina gani kwa jinsi ambavyo ulimsoma?
Kwanza unajua kitu ambacho lazima watu wanatofautisha, kuna personal and kuna professional life. Na mimi nawapatia tik sana, nampatia tik sana Harmonize kwa sababu ile sherehe haikuwa ya wasanii. Unajua hakuna hata kiongozi moja ya serikali alikuwepo pale, hakuna hata wasanii. Yani wasanii ambayo alikuwepo ni kama rafiki, unajua. Sasa kuna watu ambao ni nasemaje, yani wangeita sijui nani nani, hawana ni basi tu mastaa. Ile sherehe ilikuwa kweli, ilikuwa kama Konde Boy kind of thing, kwa sababu vijana wake wote kutoka vijijini Mtwara walikuwepo, umeelewa? Ilikuwa sherehe ya familia, yani hapo unaona tu kwamba ni ndugu jamaa marafiki, umeelewa? Na hata uwaji wa watu pale, na yeye mwenyewe kasema kwenye harusi ni wale watu ambao alikuwa nao. Sasa hiyo ni siku yake muhimu sana kwenye maisha yake, anaoa, umeelewa? So it was real, umeelewa? There was no fake zone hapo, umeelewa? Na just mapambo tu, unajua ukiangalia the decor set, achana na swala iko Serena, Serena sisi tumeshazoea, umeelewa? Lakini the decor, nikasema he, kijana kapanga vizuri, kajipanga, unajua. Si unajua there was no kadi ya mchango, mimi tulipewa tu mwaliko direct, umeelewa? Tukasema haya, itabidi tu kuanze kutafuta kiwalo, hiyo itakuwa bonge la sherehe. But hiyo sherehe was very real, very very kuonyesha kwamba ilikuwa family wa karibu, friends wa karibu kwa sehemu ya Harmonize. Sijui hakuna wengine wote, sijui wamekuja kuuza sura, hakuna watu wa kuuza sura pale. It was very real.
Wewe ni mtu wa mitandao, unafuatilia mitandao naamini Twitter, Instagram, sijui na wapi huko. Kuna hivi karibuni Harmonize amefanya show pale uwanja wa Mkapa. Watu wamesifia sana show yake, lakini kuna wengine ambao wamebeza kwa vile ambavyo waliingia na kudondoka na vitu kama hivyo. Ningependa nisikie comment yako pia.
It's very simple. Unajua kuna ajali kazini, eh? Na umeelewa, that's number one. Lakini hata okay, let's be very honest, eh? Helikopta imeshatumika, so what unakuja na mbinu gani? Umeelewa? How are you gonna be different? Yeah? How are you gonna be different? Na hiyo changamoto sisi hata wabunifu tunapata. Ubunifu wako sio kila siku unashonea aina ile style hiyo hiyo moja, umeelewa? So ye mbinu yake ilikuwa different, ilifanikiwa. Na unajua sisi wabongo tuna PhD kwenye kuchamba watu, Na tuna PhD. Yani hatuoni mafanikio ya watu, tunaona tu tunataka ku piga tu kwamba yani tunaona kasoro za watu and then tunaongeza kasoro. Yani unajua wanasema make a mountain from termite hill. So ni yale ulitegemea nini? Lazima watu wangemchamba vyovyote, hata angekuja na sijui Concorde, watu wabaya wake wangemsema na mafan zake wangempigilia makofi. Ndo ilivyo, umeelewa?
Baadhi ya watu wameweza kuipambanisha show ambayo alifanya Diamond Platnumz pale uwanja wa Mkapa, ile show ya siku ya Simba Day na hii ya Harmonize. Nataka nisikie comment yako iko wapi kati ya zile show mbili. Who killed it?
Mimi nasema hivi, both killed it kwa sababu wote ni wasanii levels tofauti, performance zao ni tofauti, kila kitu tofauti. So both of them are good. Unajua huwezi kusema kwamba huyo nguo designer ni designer tu. So kwenye usanii pia performance yao, energy level zao ni same. Umeelewa? Sema tu kuna obviously Tanzania tuna mateam sana. Unajua hiyo team Diamond, hiyo team Konde Boy, sijui Konde Gang, sijui nini, team Kiba, team, umeelewa? Lakini mimi team tofauti kabisa. Team tofauti, sipo hizo team, ndio maana umeelewa? Ndio kwa ufupi ndio hivyo. Mimi I think all of them were fun, wote were high energy performance na ndio hivyo.
Okay, la kumalizia sasa kwa mtu ambaye anamfuatilia sana Mustafa Hassanali, una lipi la kumwambia?
Unajua sina zaidi ya kuambia kwamba watu kile ambacho wanafanya, they need to do it 100%, 99.99%. Ndio hiyo tu naweza kusema zaidi. Whether uko video, uko unafanya videos, musician, sijui bongo actor, na kila siku jiongezee one step. Ni kama unapanda ngazi. Leo upande ngazi, ufanye ujiongeze. Umeelewa? Hayo tu kujiongezea mara nyingine maishani, inasaidia sana. Na usianze unajua watu wengine wanaanza beef ya ajabu. Ni kama ukiamua kuvunja ile bridge tunasema nini kwa Kiswahili, ile daraja na mtu yote, uwe makini sana kwa sababu huwezi kujua utahitaji huyo huyo mtu, umeelewa? So mbona nianze beef na wewe bila sababu, unajua ili nitaka kiki, why? Umeelewa? Kumbuka nitakuhitaji siku moja. So mara nyingine kama unaona hutaki kuwa mtu mdogo, muomba msamaha, maisha yaendelee. Maisha yenyewe ni fupi. Live it to the fullest. Do your best. Fanya kazi kwa jitihada zako, jiongezee maishani kwa ajili yako na familia yako. Period. Za asubuhi.